Yani ya kwanza tu ile inatosha. Lakini ukiacha ambacho Gamondi alisema Yanga alikuwa anakaa sana na mpira, kuna element fulani nilikuwa naziona ambazo nina uhakika Ahmed, tena kwa 100%, sitokuwepo huko, ila nina uhakika 100% Gamondi atawaambia wachezaji. Kuna na sio mmoja wa wachezaji wawili, yaani nikisema katika wachezaji 11 walioanza, inawezekana pengine wachezaji wawili tu au watatu ndo walikuwa careful na mpira, wengine wengi walikuwa very sloppy. Yaani kuna muda ni pasi inapotea, hakuna pressure kwenye mpira. Unaweza ukamkuta kwa mfano Ibrahim Bacca yuko upande wa kushoto, si masenta back yeye kushoto, Bakari kulia, upande wa kushoto, pasi ambayo ni nzuri pengine ni pasi tu ya mita 5 kuelekea kwa Bakari. Tunasema zile pasi ambazo speculative, yani huna uhakika nazo kama zinafika. Alafu pia unaangalia na mchezaji mwenyewe, ni kwamba Bacca sio mtu wa kuswitch mipira, zile long passes anaupiga ule pa kwenda kumtafuta Kibwana, ujue kwamba ikasogea juu, speculative, yani mpira unaishia njiani, mtu anachukua, afu mnajua mmebaki wawili, wanaenda. Mudathiri pasi zilivyokuwa zinavyopotea. Kuna muda Aucho anajaribu visigino ambavyo sehemu ambazo ni unnecessary, mipira inakuwa inapotea. Shehan anajaribu pasi ngumu, mipira inapotea. Mzize analazimisha pengine kupita kwenye kundi la watu kudribble, head up, nyanyua kichwa chako, pasi iko wapi, mipira yapo. Yani walikuwa slope na mtu akiwa anakabia chini alafu na wewe ukawa unatupa mipira kirahisi, ndio inazidi kuwa mechi ngumu kwako, kwa sababu ndio unamrahisishia uwezo wake wa kuzuia kwamba basi yani hata wenyewe hawaji kunishambulia vizuri. Kwa nafikiri walikuwa very sloppy, yani hawakuwa makini na mpira. Ndio hiyo nilikwambia, unajua mtu ukiwa unacheza uwanjani unajua nitamfunga tu, nitamfunga tu. Ukishacheza nayo mindset, maana yake hata ufanisi wako unakuwa mdogo, ujue unajua acha nikiupoteza mpira nitaupata tena, kwa sababu hata Yanga walikuwa wakiupoteza mpira Tabora wakienda, ni unaona kuna sehemu wanagota tu, Yanga wanauchukua tena, wanaenda wanauchukua. Kwa hiyo
Gamondi amemtaja Max, yeye ndo angalau alikuwa sawa sawa,
exactly kuna Maxi, Diarra of course, jinsi alivyokuwa anaanzisha ndio ulikuwa unaona, ndio maana nakwambia Ahmed, inawezekana kuwa na wachezaji wawili tu ambao walikuwa very careful na ule mpira, wengine yani mipira, unajua kuna ile unaipoteza pasi, ulikuwa unasema una attempt kupiga pasi fulani ambayo elekezi inaenda kufungua sehemu, mtu unaelewa.
Ndio.
Mimi na wewe tu hapa, hakuna pressure yoyote. Kuna muda unamkuta mtu anaenda kampigia mwenzake pasi kwa nyuma. That's a simple pass. Yani walikuwa very careless. And then baadaye nafikiri kipindi cha pili walivyosetwa, nafikiri hata baada ya kufunga goli kuna muda yani nafikiri hata wachezaji wa mashabiki walikuwa wanaona kwanza tuendelee kwanza mapumziko kwanza na ili moja ili tuendelee kwanza mapumziko, pengine kule unaweza ukaenda ukalichaji upya. Nafikiri second half ndo walirudi, walianza kuonekana serious jinsi level ya passing, kuwini mpira tena, decision making zikaanza kutulia, na pale sasa ndo Tabora ni maji, yani kile kina chenyewe kile kilianza kuwa kikubwa sasa, yani kwamba sasa hapa naona Yanga wameshatulia hapa katika level yao ya uchezaji, hakuna namna yoyote tutachomoka hapa. Nao pale kuanzia pale sasa kwa Tabora United ilikuwa issue ya kwamba tunafungwa mangapi, sio tena kwamba tunafungwa ama tunashinda. Kufungwa hapa tayari tumeshafungwa, issue ni kwamba yatakuwa mangapi, kwa sababu Yanga wamesharudi kwenye ubora wao. Kwa nafikiri Gamondi anaweza akaambia wachezaji, haijalishi unacheza na mpinzani gani, muda wote watakiwa umeswitch on 100%. Yes, anaelewa wale ni wachezaji, lakini haiwezekani katika wachezaji 11 only wachezaji wawili ambao wako careful na mpira, yani nyinyi wengine wote mnakuwa sloppy kiasi hiko, haiwezekani. Yani sitakiwi tena kuruhusu ili jambo litokee, haitakiwi tena litokee. Yoyote atakayeendelea kufanya hivi, you don't play, ucheze tena, simple like that, kwa sababu ufanye hivyo siku nyingine haitokuwa kama jana ni Jumatano, anaambia siku nyingine haitakuwa kama Jumatano, siku nyingine itakuwa Jumamosi, afu tutaadhibiwa sisi and then itakuwa ngumu kurudi tena mchezoni.
Jaribu kuweka mpira moja mrefu huku. Imekataa tena Joseph Gede. Gede!